Mahafali ya 15 ya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE yamefanyika leo katika viwanja vya michezo kwenye chuo hicho, huku wanafunzi 1653 wakihitimu. Katika mahafali haya mgeni rasmi ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo katika idadi hiyo ya wahitimu 1653 wanawake ni 810 na wanaume ni 843. Profesa Stephen Maluka ni rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo chetu kama ilivyo kwa vyuo vingine kimeendelea kutimiza majukumu yake ya kufundisha, kufanya tafiti, kutoa huduma kwa jamii na kazi nyinginezo. Naomba kuifahamisha hadhara hii kuwa chuo kimepata mafanikio mbalimbali. Kwanza ni kuwezesha kusomesha idadi kubwa ya wafanyakazi, wanataaluma na waendeshaji. Kwa mwaka wa fedha 2022/2023 chuo kimetenga shilingi milioni 480 kutoka kwenye mapato yake ya ndani kwa ajili ya kuweza kusomesha watumishi wa chuo, wafanyakazi, wanataaluma na waendeshaji. Jumla ya watumishi 54 wanatarajiwa kunufaika na mafunzo haya kwa mwaka huu wa fedha 2022/2023. Aidha, chuo kimetenga dola za Kimarekani milioni 1 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2.3 kwa ajili ya mafunzo ya muda mrefu ya watumishi kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yani Higher Education for Economic Transformation, kwa kifupi HEET, ambapo jumla ya watumishi 16 wanasomeshwa digrii za umahiri na uzamivu katika vyuo maarufu duniani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Balozi Mwanaidi Sinare anashukuru kwa chuo hicho kupewa fedha za kuendeleza miradi, huku akitaja changamoto zilizopo katika chuo hicho kishiriki cha elimu.
Tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutupatia fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo yenye lengo la kuboresha miundombinu ya chuo. Ikiwepo miradi hiyo ni pamoja na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, Higher Education for Economic Transformation, kwa kifupi HEET. Baraza la Chuo linatambua changamoto hizo, mahitaji hayo mbalimbali ambayo wafanyakazi wa chuo na wanafunzi wanakabiliana navyo. Changamoto ya kwanza na kuwa na hitajio la kwanza ni kutokana na neema ya ongezeko la wanafunzi kila mwaka ambayo imekuwa haiendi sambamba na ongezeko la miundombinu kama vile kumbi za mihadhara, maabara na vifaa vingine muhimu vya kufundishia na kujifunzia.
Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi ya Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, Profesa William Anangisye anaishukuru serikali kwa kuendelea kusaidia rasilimali muhimu ambazo zinachagiza maendeleo ya chuo hicho.
Naomba nichukue nafasi hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa rasilimali muhimu zinazohitajika katika uendeshaji wa chuo. Vile vile mafanikio tunayosherehekea leo yamechangiwa na wafanyakazi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam walioshiriki katika uendeshaji wa programu mbalimbali zilizowalea wahitimu wetu hawa kitaaluma.
Katika mahafali haya ya 15 ya Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE yamemtangaza mwanafunzi bora aliyefanya vizuri ambaye ana wakia wa 4.8 anayefahamika kwa jina la Katega Stanley Deogratias. Huyu anaungana na wenzake sita waliotangazwa hapo awali.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunapoadhimisha mahafali haya, ninapenda kutumia fursa hii kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika mafanikio yetu. Kwanza kabisa, tunapenda kuwashukuru wazazi na walezi ambao walitambua umuhimu wa elimu na kutupeleka shule kuanzia ngazi za chini hadi sasa tunahitimu katika ngazi ya degree.
Hatimaye neno la faraja kutoka kwa mkuu wa chuo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa wale waliofanya vizuri likatoka.
Hongera sana, hongera sana. Na katika wale wahitimu wale watano au sita, wale wahitimu sita bora wale, chuo kitawapa scholarship ya masters. Lakini pia tunajaribu kujenga base yetu sasa hiyo human resource. Kwa hiyo katika wale ambao waliofaulu vizuri sana juu, Baadhi yao au wengi wao pia tutawachukua.
Hata hivyo, mpaka sasa chuo hiki kishiriki cha elimu wamefikisha wahitimu 17,000 toka kuanzishwa kwake, na miongoni mwao ni hawa hapa.
Jina naitwa Lugano Ambirikile Mwabuka. Nimekuwepo hapa kwenye kichuo cha takribani miaka miwili nikiwa nachukua. Kwa sasa nimeweza kufanikiwa kuhitimu siku ya leo kama jinsi ambavyo mmeona, tukiwa tuna furaha, tukiwa tunasherekea. Pamoja na hiyo tumekuwa na ulezi mzuri katika hiki chuo. Sambamba na hilo tumeweza kunufaika na yale mahitaji ambayo tulikuwa tunayataka, na ni kweli wameweza kutufundisha na tuna imani kwenda kuwa mabalozi wazuri kabisa katika nyanja ya kiutawala.
Jina langu naitwa Mwaka Makame, nime graduate Masters of Education, Education Leadership and Policy Studies. Hii ni program mpya hapa DUCE. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi tu tumepitia kwa sababu vitu vipya, kila kitu, ila tunashukuru tumefikia katika hatua hii. Kwa kweli leo ni furaha, yani siwezi nikaelezea furaha gani, lakini mengi tumepitia. Kama tumegraduate ni kitu cha kushukuru Mungu kwa kweli.
Anaitwa Dogo Lazaro, ni mhitimu wa shahada ya uzamili, yani Masters in Curriculum Studies. Nilianza 2020 na leo nimehitimu 2022. Kwa kweli safari yangu namshukuru Mungu na washukuru pia uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sasa Chuo Kishiriki cha Dar es Salaam DUCE. Matarajio yangu ni kwenda kutumia elimu yangu sasa, utaalamu niliopata kwenye curriculum, kwenye kuhusu uchambuzi wa sera, kuandaa mitaala, kuasesi mitaala na kuonyesha sasa naahidi kufanya ubunifu zaidi katika kutekeleza. Manake mimi kwa awali ni mkufunzi wa chuo cha ualimu Katoke, manake ni mwajiriwa wa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo nategemea manufaa niliyopata maarifa ni kwenda kuyatumia kikamilifu na ubunifu zaidi kuongeza tija katika nchi yetu.
Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.